Naitwa Faisali Abdullahi, ni ndugu wa marehemu. Tunashukuru mwili tumeshaupata, maanake kitu ambacho tulichokuwa tunakisubiria ni mwili wa marehemu. Kwa hiyo na tulikuwa tunasubiria ni tamko la mkuu wa mkoa, maana alituambia ni atatoa baada ya siku 3 ndio tutatoa taarifa. Lakini sisi tunashukuru kashatoa taarifa, basi tumeshirikiana naye kwa ajili ya kwenda kuchukua maiti kule, na tulikuwa na RPC katusindikiza mpaka kwenda kuchukua maiti kule Igawilo, hospitali ya Igawilo. Kwa hiyo tunashukuru bwana, acha tumzike marehemu, maana amekaa siku ngapi hizi. Kwa hiyo nadhani nashukuru kwa kweli kutupa ruhusa hiyo kuweza kuzika. Kwa hiyo nadhani taratibu zingine zitafuata baadaye. Kwa upande wa serikali nadhani naomba wajitahidi sana kwa yani watumishi wa serikali yani wawe makini na masuala kama haya, kwa sababu sisi wenyewe tunatembea watu tunakufa. Kwa sababu leo hii unaweza kuchukua ukanisukuma mimi, kinachoangalia ni chanzo ni nini? Ukamsukuma mtu basi wewe ndio unahukumiwa. Umeona? Kwa hiyo sasa sisi hata kama akawa mtu mgonjwa anaumwa lakini sawa. Sisi binadamu tunatembea na magonjwa. Kwa hiyo hata kumpiga ukamfanya nini, ukamsukuma, ukampiga, ukamfanya nini, akikufia wewe basi unaweza kuta sisi ndio muhusika, lakini sasa ndio hivyo. Kwa hiyo tunashukuru tumeshapata maiti yetu, sisi tunaendelea na taratibu za kuzika ili kumstiri marehemu wetu. Katika uchunguzi kwenye tume ambayo aliunda mkuu wa mkoa hatukushirikishwa. Hatukushirikishwa. Sasa tuna kwa sababu mamlaka ndio imeamua kusema hivyo, sisi tunafuata taratibu zake alizosema kwamba sisi tumzike, tutamzika. Kwa hiyo tulichokubaliana kwamba sisi tutamzika ndugu yetu, basi taratibu zingine zitafuata baadaye. Na maelezo mengine sinaweza kuongea kwa sababu siwezi kuongea saa hizi, tuko kumzika marehemu hapa. Kama tutakuwa tumeshakubaliana na hilo tamko la mkuu wa mkoa ama nini.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Omari Mahmud Guled, ni mkurugenzi wa kampuni ya Isa Mbuzi, na tunashukuru sana kwa kukabidhiwa maiti wetu leo. Sisi wenyewe tulikuwa na hofia kwamba maiti wetu utaoza mle ndani, lakini tumepata msaada kutoka serikalini. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atawabariki khairi. Assalamu alaikum. Bado sisi hatujapata, tumeambiwa sisi tuliomba tukuzika maiti, mambo mengine yatafuata baadaye.
Hussein Ismail Bakari nakaa Uyole kwa jina kubwa Bexi. Tukio tumelipokea kama siku ya nne, nadhani ya nne ya tatu ya leo kutoka ya nne kutoka tukio limotokea. Ndugu nadhani alifariki kama mlivyozungumziwa. Ilitokea tukio la askari pamoja na yeye. Wakaenda mahabusu, akalala mahabusu, baadaye hatujui ilikuwaje. Asubuhi tukamwambia mfariki. Lakini nadhani saa 10 usiku wa maiti ilipelekwa Igawilo. Baada ya kumpeleka Igawilo, sisi tukaanza kufuatilia. Kufuatilia tukaja kuambiwa kwamba baada ya kutoka hapo kwenye gari akaenda mahabusu, mahabusu akampeleka Igawilo. Basi baada hapo tukio likatokea, mkuu wa mkoa akazuia, akasema sheria itachukuliwa, watahojiwa kuhojiwa. Nadhani ameshahojiwa na tukio kwenye clips limeonekana. Tukio toka dereva anavutwa, anaanguka chini, anaburutwa na mengine. Na sisi tumelipokea, tumepokea maiti saizi. Tunaenda tunaiosha na tutaizika. Tunaomba vyombo vya mkoa pamoja na mkuu wetu wa mkoa na vyombo vya usalama wa mkoa, tukio zima wanalijua, sheria zichukue mkondo wake, penye haki itumike, wenye makosa ifanyike. Wote tutakufa na tutazikwa, lakini cha msingi sheria itumike. Kila aliyefanya kosa ashtakiwe kwa lake. Dereva kama alifanya kosa, sheria itaonekana amefanya kosa gani. Waliomvuta wanaonekana kwenye clips zote mbili, sababu clips zote ziko wazi, mpaka majina yanafahamika fulani na fulani na fulani. Sasa ni msuko kwa sababu mkuu wa mkoa ameongea kauli mbili, kauli ya corona moja na kauli ya nini. Lakini sasa je, corona inakuja vipi? Na maana mtu akiwa na corona anapigwa, na wale waliompiga na maana tayari wana viashiria vya corona, kwa sababu wamemvuta. Tukio la kwanza. Je, ukiwa na corona inatakiwa uvutwe, upigwe? Sawa. Na tukio la pili, sisi tumempokea, wamesema kule ana viashiria hivyo, lakini tukio bado la kwanza kuna swala la mahabusu, sababu anampeleka mahabusu. Je, wale walikuwa mahabusu wote hawana viashiria vya corona?
Majina naitwa Mahmud Yahya Mangula, nikiwa imamu wa eneo hili la Uyole. Baada ya kupata taarifa hizi za msiba wa ndugu yetu, nadhani kama ada msiba ni jambo la kushtua. Tumeweza kuwa katika hali nzima ya kushtuka katika hali kama hiyo, lakini pamoja na kuwa katika hali kama hiyo tumekuwa na subira, na leo tunamshukuru Mungu kaweza kutuwezesha tuweze kwenda kumstiri marehemu ndugu yetu.
GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655 500449 au 0787 500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do.